الحمد لله رب العالمين.
Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Na pale tutapoteleza kujirekebisha ni rahisi, kwa sababu katika sunna mtu ukiteleza, wewe uliye hapa leo unirekebishe kwamba hadithi fulani uliyotaja ile ni dhaifu, basi mimi naiacha, nitafanya vita nayo ya nini? Kwa biashara yangu. Ukibaki katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika khairi zilizopo, ni mtu wepesi kujirekebisha, kukosolewa. Katika bid'a hakuna kurekebishana, hakuna kurekebishana, bali hata kama urekebishe jambo la kweli amekosea mtu, pia utasemwa, utashambuliwa, na baraka pia zokanyang'anywa walizokupa. Maana upeana baraka, uweze kunyang'anya baraka zao pia, ukabaki mtupu, baraka huna, sababu hakuna mfumo huo. Ndio mifano ya kupiga katika mambo hayo ninayozungumzia. Akrabu watu wa bid'a wapo akrabu katika shirki, wapo karibu katika shirki. Ndio maana wengi katika watu wa bid'a mara nyingine wanaweza kukusudia makusudi kuwafanyia uchawi ahli sunna. Hata tangu zamani Ibn Taymiyyah wamejadiliana na watu katika viwanja ambao walikuwa wanafanya shawadha, wanajipaka mafuta ambayo mtu anajua akiwasha moto haungui. Kwenye mjadala anasema ana makarama, alafu akiwasha moto haungui. Ibn Taymiyyah akamwambia yule mtawala, sababu yuko mbele ya mtawala, hawa waambie wakaoge, alafu wabadilishe nguo, wasivae hizi, waje wachome moto hapa. Warongo kubwa. Akrabu katika shirki, kadhib, urongo, urongo. Na kuna matukio mengi utakuta wapo katika namna hii. Hata hizo shughuli kubwa kubwa unazofanya nyingi zinatawaliwa na shirki, shirkiyat, kwa sababu wamekhalifu mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukishatoka katika mafunzo sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hutojali shirki utakuwemo, bid'a utakuwemo, mambo mbalimbali ya ovyo ovyo. Zipo bid'a zinaingia kwenye kitu kina asili, asili yake ipo, sio kwamba hakuna, asili yake ipo, isipokuwa mtindo ndo ambao utakuwa umekoseka. Pia vinaingiliwa bid'a, bid'a zile idhafia zinaitwa hivyo, yani kitu kina asili kipo, kwa sababu adhkari zipo asili yake. Yani mtu ukimwambia kwamba baada ya swala amwambia watu subhanallah alhamdulillah, akasema kwani subhanallah hakuna? Vitabu vyote vya hadithi tukifungua zipo, baada ya swala mtu asema subhanallah. Tunazungumzia kwamba suala la kuleta kwa pamoja. Kwa hiyo ni bid'a idhafi, ina asili ipo ibada hii, lakini ule mtindo mnaofanya nyinyi haujapokewa, haujulikani. Ndio kinachopingwa ule mtindo, haipingwi ile subhanallah. Kwa maana ninarudi kule kule kwamba miongoni mwa faida za kushikamana na manhaji ya salaf ni kukingwa na kuzusha katika dini, kwa sababu tayari mko katika mfumo fulani mupo. Likitokea jambo tu nyinyi mmeshaliona kwa mujibu wa ile dira ya manhaji, ile ndio dira yenu, yale mafunzo yale ndiyo dira yenu, kwamba hilo silo nini, kwa sababu 1 2 3, hilo halimo. Sasa watu kila kitu hakimo, hapana, vilivyomo vimo. Kwa hiyo nimepiga mfano mambo hayo kwamba baadhi ya watu anaweza kupingwa mtu kwamba pale amekosea, wewe usitambue kwa haraka, kwa sababu unamuona mtu anapenda sunna na wapinga watu wa bid'a. Hapana, suala la kuelewa manhaji ya salafi, mtihani upo kwa wengi katika walinganizi, hata wale wanaonekana kwamba mashehe, kuelewa ile manhaji na kuilingania kuna matatizo makubwa yapo. Lakini utapowaambia watu ambao sasa hawafuatilii jambo hili, wapo katika wanafunzi, mtu asoma hivi hajapewa taufiki na Allah subhanahu wa ta'ala kupitia vitabu hivi vya manhaji, wala kusikiliza na wachuoni wanavyosema, wala si rahisi kutoka mahali hapo. Sisi tuna mifano kwa sababu pia huko tulikuwepo. Watu wanaweza kusema oh, sielewi kinachosema nini, mtu aonewa tu, kwa sababu pia na wewe hujaijua manhaji ya salafi. Hauwezi kumjua mtu anayeharibu katika dini mpaka Uingie, Allah akuwafikishe dawa yako na mwenendo wako, ule mwelekeo wa dawa yako ulenge kulingania Qur'ani na Sunna kama walivyoelewa maswahaba, na kupata miongozo ya wanawachuoni na kujua mambo ya shubuhati na kadha. Hapo ndo tutatoka katika hili dimbwi tulilokuwa nalo. Ndio maana katika mihadhara iliyopita nikatangulia, ndugu zangu ambao tunasoma dini katika kama hizi nidhamia, katika halakati, kwa lengo letu tukimaliza tulinganie dawa gani tukirudi huko majumbani katika miji yetu, tutailingania dawa salafia kwani ndio tuliyosoma huko tulikotoka kwenda kusoma, tumejifunza hiyo dawa salafia? Au waona kwamba utafunua kitabu peke yako utajua?
هذه الحياة الدنيا.